Ulishawahi kusikia? Na ile hirizi mliambiwa ina maana gani na ni ya nini? Ile hirizi ni mali kubwa sana, ila sio mali ya ulimwengu wa dini. Shauri yenu, dini haifundishi elimu hiyo. Ile tukiipata sisi wanajadi ni mali. Kwa nini? Mungu anajua, na ndiyo maana ni mali kwetu. Na simba wenyewe wakishaona mwenzao anataka kufa, akitema wanachukua na meza. Hamjawahi kufuatilia? Ana meza. Ila wewe ukiipata ni mali kubwa sana. Utaifanyia nini? Huna elimu yoyote. Utaifanyia kitu gani? Dhahabu tu imetushinda, tunachimba tunapelekea wazungu wakachakate, tunarudishiwa vinani nani hivi hapa vimeshachujwa chujwa ndio tunapewa. Mpaka unaweza kukuta hivi vimetengenezwa na makinikia, ila watuambia ni dhahabu, si walituambia. Ila kwa elimu ya dhahabu tunakuwa tunajua elimu ya dhahabu ni viumbe, na ni viumbe vilivyo na mithili ya namna ipi na ipi na ipi, na ni chakula ambacho kinaendelea kwa ajili ya viumbe wanaoishi. Kwa jinsi ya namna ilivyo, vile vitu ndio inabidi tuanze kujifunza tujue. Kwa simba anapokuwa ameacha mwili, kama aliishi mema ya kuishi, yule anaenda kwenye hatua ya ngurubi. Not ngurubi, anakuwa kwenye hatua ya rohani. Paka anapokuwa ameacha mwili, alitimiza mema ya kuishi, anakuwa ni rohani. Lakini kuna wale ambao hawakutimiza mema ya kuishi, nao wapo sehemu yao, na ndiyo maana wale wacha awe watiifu kwa mabaya wanaweza kumtuma nyoka akaja kung'ata ukafa, yani hata ombi maji. Wanasema yule nyoka ni wa kutumwa. Nyie mnahisi wanawatuma kwa elimu gani? Ni elimu ya wazee. Wewe mimi naweza nikatuma nyoka. Je, namtuma kufanya nini? Nenda ukaniangalizie pale wanafanyaje. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kushangaa unaongea, baadaye na kuanzishia mwanzo mpaka mwisho. Kumbe nyoka alikuwa hapo na hamkumuona. Nyoka ni kiumbe wa ajabu sana, na ametumiwa sana na bibi na babu zetu, na walikuwa wanajua kwamba kiumbe ambaye anaweza kaenda chapu na kaniletea taarifa vizuri bila kujulikana na kuonekana ni nyoka. Nyoka hana kelele katika upitaji wake. Yeye anakuja tena tulia hapo kimya. Mnaongea mnaongea, anarudi anampa taarifa zote. Sasa jiulizeni, wale nyoka walikuwa wanawapaje taarifa au babu zetu? Ndio maana nawaambia tuna kazi. Mwingine atakuja aone, sasa mbona ukusanyika kama tunapoteza muda? Tunajifunza elimu zinazotuhusu, na ndio faida na msingi utakaotusaidia kujikomboa kwa ya kwetu. Na ndio maana wengine ambao wana taaluma hiyo wanamtuma nyoka kwa amani na wema. Lakini wengine walikuwa wanamtuma nyoka kinyume na mema ya kuishi. Na hao nyoka waliotumwa na kutii kwenda kutimiza ubaya ndio hao wanaoishi katika misingi ambayo sio rohani. Kwa hiyo kila kiumbe hata kiacha mwili kina kazi zake. Na hao ndio inafika hatua wanatumwa. Unashangaa nyoka naonekana ndani mkubwa. Kwa mfano kama sisi wenye nguvu, unatumiwa nyoka kabisa, unamuona, na nyoka akishajua umemuona, ukishaanza kujiandaa ukabiliane naye, anapotea. Kwa sababu sio nyoka halisi, ni nyoka wa kutumwa, na akikuwahi umeondoka. Na ndio maana niliwaambia wakati mwingine unapoona nyoka inabidi uombe maelekezo. Nyoka anakutokea ndani chumbani, wengine anaweza kaacha hata nguo kabisa kakimbia nje. Hata kama ni nyoka wa ukubwa kiasi gani, wewe ni mwanajadi, unaogopa nyoka kwa sababu gani? Nyoka hata kung'ata bila kuwa na shida yoyote, labda ametumwa. Kwa hiyo ukishaomba maelekezo atakujulisha. Kama unajua kumuelewa utamuelewa vizuri. Lakini kama ni nyoka mbaya, atakachoanzisha ni kutaka kufight, yani kugombana. Kwa kishataka kugombana na wewe si mwanajadi. Ndio maana wanajadi tunakuwa na nyenzo za asili hizi hapa. Mwingine anaweza kasema sasa hivi visu navyo vya nini jamani? Visu tena? Hizi ni nyenzo za asili. Wamasai wamekuwa wakitumia visu hivi, na sio Wamasai tu. Hizi nguo nyeusi ni nguo za wazee, ni nguo za Uafrika, zinatangaza Waafrika wetu. Ndio maana nikataja hata hizi nikasema kwamba hizi zinamaanisha watu wanaokaa mwambao. Wazee wetu wamezitumia sana, hata wasiokaa mwambao, hata maeneo ya Dodoma huko watu wamezitumia sana, kwa sababu kuna viumbe wako ndani ya maji wanawakilishwa na hivi vitu na vina uhalisia katika kuishi kwetu. Sasa inafika hatuna jiuliza, kwa hiyo hicho kisu ukimkata mtu maana yake hataishi. Sasa nikukate kisu uishi ndugu yangu? Yaani kwa mfano tunagombana nikakukata kabisa vizuri, utaishi? Sasa nyoka akitumwa, nimeshaomba maelekezo, nimeona yeye anataka ugomvi, tunagombana. Lakini achilia mbali hata nyenzo zinazoonekana. Yapo maneno nilishawaambia ya wazee, unaweza kuyatumia na yakawa faida kwa upande wako. Yapo maneno ya wazee yanatumika. Lazima ufahamu ya kuwa wewe ni mtu kiutu na yule ni nyoka. Unamwamuru aondoke.
Na kama hajaondoka unapambana, kwa sababu tayari amekuja ndani kwako na yeye hakustahili kuingia ndani. Anapoingia ndani maana yake ametangaza vita. Na kama si kutangaza vita, ana ujumbe ameleta. Na huo ujumbe inabidi usikilize. Kama ukiona sio mzuri, utaona nataka kufanyaje, kufight, yani kugombana. Inabidi upambane naye. Ndugu zangu, kwa leo naomba tuishie hapa. Zaidi kama kuna mwenye swali, naomba niulize. Kama hakuna mwenye swali, nitatoa dawa kidogo kama nilivyoahidi. Baada ya hapo tutaweza kufunga, kwa sababu hapa tumebakisha dakika chache ili tuweze kufunga. Kwa hiyo nitatamani kama maswali yakiwa ya kutosha, kwa sababu maswali pia ndiyo yanayojenga upana wa uelewa. Isiwe tu tunazungumza afu inakuwa kama tunahubiri, maana kwenye mahubiri hamna swali. Mhubiri akisema vibaya imetoka. Lakini sio hapa. Hapa tunajadiliana kwa pamoja. Kwa jamani, karibuni kwa ajili ya maswali.
Swali langu kwenye kuaccess nguvu, tunapoenda msikitini au kanisani tunaambiwa tutapata Roho Mtakatifu na kule kunapata marohani kwa Waislamu kwamba atakuwa anatusaidia.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa na sisi hapa tumekuja kwenye jadi, tunataka tu access, na najua umesema uki access sana ndo unapata vitu vizuri. Sasa hizi hatua ndo tunazihitaji.
Asante sana kwa swali zuri. Swali lake ni zuri. Na hilo swali mmeuliza sana, kwamba tunataka kuishi nguvu za asili. Tunataka tupate ile nguvu tuitumie kwa kutimiza mema ya kuishi. Tunazipataje hizo nguvu? Kwanza mpaka sasa hivi hapo ulipo tu, kitendo cha kujitambua mimi ni mwanajadi, una nguvu. Na hiyo nguvu naweza nikakupa sababu zake ukashangaa. Ukitaka kuamini kama una nguvu, anza kuangalia zile ndoto ulizokuwa unaota kabla hujaingia kwenye jadi na unazoota leo, utakuta ni tofauti. Kwa nini? Mwanzo ilikuwa ni rahisi, hata mwanga yeyote anakuja na kuchukua, mnaondoka. Anafanya anachotaka, baadaye unaota kama unadumbukia shimoni, baadaye unatoka. Ndoto hizo utaanza kuona zinapungua, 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 na baadaye jinsi unavyoendelea kujifunza ndipo unaanza kujua sasa hii nguvu nifanyie nini. Mfano, nilifundisha nikasema unapokuwa umeshaingia kwenye jadi, haya maombi tunayoanza nayo sio maombi ya kawaida. Maombi haya kila mmoja wetu inabidi ya access ayatumie asubuhi na jioni kama ilivyo. Maana tulishatoa maelekezo. Anza kuamuru viumbe. Ukiona hata sisimizi anapita, anza kumwamuru kwa nguvu yako, kwa mamlaka na nguvu nilizonazo kijadi. Ewe sisimizi, mimi ni mtu kiutu, ila naomba ubadilishe mwelekeo, urudi huku ulikotoka. Nimesema mara ya kwanza akajarudi, kanaendelea na safari. Piga mara hizi, unaweza ukashangaa kanageuka. Kakigeuka anza kuona kumbe ninaanza kuwa vizuri. Usianze kusubiri mpaka muue mtu au amuru mtu au amuru mtu mpaka iwe hivyo ndio una. Yaani anza tu hatua ndogo ndogo, na nishawaambia kinachoonesha nguvu ni ya Mungu. Hawa sisimizi pengine wanapita wanakuangalia, unasemaje? Kwa hiyo ukishasema okay, ewe sisimizi, mimi ni mtu kiutu, maana sisi sio binadamu. Ukienda kutangaza wewe ni binadamu, imekula kwako. Jadi haitambui binadamu, kwa sababu binadamu alisema ni ukubarifu ya kuwa mtu wa kwanza ni Adam na Eva. Nilishasema umeamka alfajiri, mtu wa kwanza unakutana naye ni paka mweusi anakatiza barabara, pa anakimbia. Ile ni nguvu, wengine wasingemuona. Anza kuangalia jioni yako itaishaje. Ukiona imeisha vibaya, siku nyingine ukakutana naye, tengeneza mazingira. Sitaki yaliyonipata tena yanipate. Natumia uweza na nguvu kijadi. Angalia jioni yako itaishaje, utaona itakuwa tofauti. Lakini kama sivyo, angalia wengine, unakuta kila akikutana naye yanamtokea, kila akikutana naye yanamtokea. Ila wewe utakutana naye mara ya kwanza yatakutokea, mara ya pili hayatakutokea. Au unaweza kusema ngoja kwanza niache kuamuru chochote, niache tena, siku nikutana naye tena, niache tena, nikikutana naye tena mara ya tatu ndo niamuru. Unaamuru, unaona kweli mambo yatokee. Ndio utaanza kujijua, kumbe nina nguvu. Iko hivi. Yale maneno ya kukiri, yani mimi natafakari yale maombi yana maana, yani msiyakariri kwa kuyatamka kwa kukariri. Tafakarini neno kwa neno, mtaelewa maana. Ni la kutujazia nguvu. Yani hata wewe mwenyewe utaanza kujisikia unapata afya ya kuishi. Mwanzo unaweza kuwa unaishi kwa woga, ulikuwa unaishi kwa mashaka, lakini utaanza kujikuta automatic unaanza kupata afya ya kuishi. Unaanza kujisikia kweli da, jadi ina faida. Huko ulikokuwa, aidha kwenye Uislamu au kwenye Ukristo, ndipo utaanza kuona da, hivi watu wote kabisa wameshindwa kujua aka kamtego kadogo hivi hivi tu. Ndipo utajua kumbe kuna nguvu imeshaingia. Na nguvu hiyo sio ya kawaida. Kwa sababu kumbukeni, Kwenye dini kuna tambiko, si kama mnanielewa. Na kwenye jadi kuna watu wana matambiko yao yasiyo mazuri. Mwe makini sana. Kumbukeni nimesema kwenye jadi kuna beba nguvu zote. Nguvu inayotenda kwa kuzingatia mema ya kuishi na iliyo kinyume na mema ya kuishi. Kuna baadhi ya sehemu ukienda wanaanza kukupa kwanza, mara unywe si unywe nini si ule nini. Uwe makini. Maana yake chochote watakachokisema hata kama sio cha kutumia akili timamu, maana yake unaweza usiruhusike tena kutumia akili yako timamu. Kwa hiyo unakuwa kusikiliza. Jadi yetu, jadi ninayoifundisha mimi inatoa uhuru. Na ndiyo maana haipo siku nitawaambia kijadi mnyama fulani hatakiwi kuliwa. Mnyama fulani ni najisi, no. Ila kila mmoja kwa kabila lake wana kiumbe hawali. Na ukiweza fuatilia kile kiumbe kwa nini hawali, usianze kukivamia na kukila, kwa sababu pengine mna makosa kwenye ukoo wenu. Na hayo makosa mlionayo mlipewa adhabu ya kutokula kondoo. Au pengine mnapoacha kula kondoo kuna jambo lenu, nguvu yenu inaendelea kuimarika. Sasa wewe unaweza kula kondoo ukijua mimi mwanajadi bana, ngoja nile. Kumbe bado ile laana iliyokuwa inakumbatia ninyi bado ipo. Ninaposema hivyo wengine wanashangaa. Laana sio mpaka wewe umelaaniwa wewe. Anaweza kalaaniwa bibi wa babu yako au babu wa bibi yako, laana ikakupata. Na ndio maana kuna wengine leo wanaishi maisha mabovu, wanaishi maisha mabaya kwa sababu ya roho za babu na babu zao ndizo zilizosababisha waishi hivi wanavyoishi hivi leo. Unakuta mtu hana shida yoyote, anajisaidia tu kwa ya kwake, lakini baadaye unaanza kukuta anapata matatizo yote yanakuwa yanamfuata yeye. Kwa nini? Pana vitu ambavyo inabidi vifanyike ili kuweza kuondoa hiyo laana, ila yeye hafanyi. Na ukienda kanisani wanakuambia umelaaniwa, njoo tukubatize, tambiko. Utabatizwa, baadaye utakuwa mwana kondoo. Mnakaa mle mle ndani. Tumekutana na Yesu, na rudieni mnasema tumekutana na Yesu. Yesu amesema anatupenda. Yesu amesema saa ngapi? Mungu anasema hivi katika kitabu fulani. Mungu hasemi. Mungu hana kauli kama sisi. Yaani hatamki kama sisi. Ila yapo ya Mungu yanayotamka. Na ndio maana kuna baadhi ya nyakati Mungu anaweza akakuagizia jambo au ya Mungu anaweza akaamua kutokea kwa sauti ya kiutu. Na unasikia kabisa sauti inakuita. Na tena pengine sauti ya mtu unayemfahamu inakuita kwa jina lako la utoto, jina lako la asili, jina linalobeba maana halisi ya kuishi kwako. Linakuita, linakuita. Baadaye ukitengeneza umakini unapewa maelekezo. Jitahidi ukakombe familia yako. Sisi ni akina fulani na sisi ni moja kati ya familia yako. Lakini tunakusihi na kukushauri ujitahidi kafanye 1 2 3, kwa sababu wewe kidogo ndo tumeona una mwanga, unaweza kaiokoa familia yako. Sauti inakuijia, baadaye inapotea. Usipokuwa na nguvu hiyo, huwezi kuipata hiyo sauti pia. Ni moja ya nguvu hizo. Na ndio maana wakati mwingine unapokuwa kwenye jadi, ndoto unazoona zile taarifa, maana ndoto ni taarifa, haupati taarifa kama mtu ambaye hajaingia kwenye jadi. Wakati mwingine utapata taarifa, unafanya kikao kabisa na viumbe walioacha mwili ambao wana undugu na ninyi, na wanatoa maelekezo, familia yetu ni mbovu, familia yetu na shida hii na hii na hii, kwa sababu babu alifanya hivi na hivi na hivi, au bibi yetu alikuwa na 1 2 3, ndio maana tuko hivi. Sasa umeshapewa ndoto, unafanyaje? Kijadi ndo unaanza kuapply. Sasa kama ni hivi, mimi naondoa hii laana. Naiondoaje? Inabidi niwakusanye wote tufanye tambiko la pamoja. Na nikisha wakusanya wote tukafanya tambiko la pamoja, maana yake hili tumeiepuka. Na kama tunaiepuka, maana yake ni nini? Maana yake tunaenda kuishi katika uhalisia. Ile laana yetu imeisha. Si kama nitakuwa nimeeleweka baba?
Nimeelewa sababu bado niko naendelea kujifunza, nadhani nitajua zaidi.
Ndio. Yeah.
Sema kwenye kuamuru pale viumbe, naomba ungerudia kidogo niimeze vizuri.
Na. Ndio. Yeah. Iko hivi. Wewe mpaka hapa ulipo tayari una nguvu. Na kwa kuwa tayari una nguvu, maana yake anza kuipractice nguvu yako kwa kuamuru viumbe. Mfano, imetokea umeenda sehemu umepata dalili zote za kuonesha kwamba hapa sio salama. Anza kuomba kujua huo usio usalama ni kitu gani. Utaoneshwa. Utaoneshwa kabisa, na ndipo utajua kumbe mimi ni mwanajadi kamili, nimeshaiva. Ukiona sisimizi wanapita au ni viumbe wote tu, hata kama sisimizi, hata kama ni nyoka, tengeneza tu uwepo, muangalie tu, kwa sababu nyoka hujaanza kufight hana shida na wewe. Maana kuna watu wanamkuta nyoka hata porini wanaua. Nyoka si wa kuua, si usiwe. Jadi haitufundishi kuua viumbe.
Kwa hiyo waamuru tuambie bana, samahani, mimi ni mtu kiutu, wewe ni nyoka. Kwa uweza na nguvu nilizonazo kijadi, ninakuomba urudi huko. Ukiona naendelea tu, wewe muangalie tu, tengeneza uwepo kwa kuzingatia nguvu ya asili ulionayo mwilini. Anza kuita ile nguvu ya asili iliyoko mwilini, mwambie mara hizi. Ukiona hajageuka, nenda uka practice, hujakamilisha. Kuiaccess hiyo nguvu, maana uliuliza pia jinsi ya kuiaccess, nikaeleza moja, kuwepo tu hapa na haya maombi tunayofanya ni yani ni moja kati ya hatua za kuiaccess ile nguvu. Mbili, mwezi wa 8 wote wanaohudhuria huwa hawabaki hivyo hivyo. Wote wanaohudhuria kwenye sherehe za mwezi wa 8 hawabaki hivyo hivyo. Si kwenye biashara yako, si kwenye familia yako, si kwenye nguvu zako unafanikiwa. Waliohudhuria wanyoshe mikono mwezi wa 8. Nani ambaye hakuona maajabu? Lakini acha hayo. Kwenye mfumo ya biashara pia baraka zilipatikana. Acha hayo, kwenye nguvu pia watu walianza kuota, watu walipata nguvu. Hapa kuna baadhi ya watu kama una utiifu kwa mabaya, ukienda kwao wanakuita kwa jina. Nadhani Rasi anafurahi sana. Ukienda kumwangia huyu anakuita kwa jina. Akiamua kausha atakausha. Ila kaamua kuita atakuita. Kwa nini? Nguvu, ameipata nguvu. Ameiaccess nguvu. Na aliniuliza nifanyeje hao washenzi mbona wanakuja sana? Nikamwambia chagua wewe. Tuwakamate au tufanye nini? Kwa sababu kuwakamata tunaweza.
Umenijibu vizuri mfalme. La mwisho ili na wenzangu waulize maswali.
Na labda nilitaka kuongeza
Ngoja wewe aongezee, ndio. Ongeza na mic baba.
kuongezea jambo la kuasesi nguvu.
Yeah.
Kuasesi nguvu hivi mfalme anavyozungumza ni vitu vya kwanza, yani vitu vya awali kabisa ambavyo tunaanza navyo. Lakini ipo stage au hatua nyingine ya kutumia zana sasa, yani kutumia tunasema sasa urozi, kwa maana kwamba ya taaluma.
Gadgets.
Aidha pengine unaelekezwa ukichukua mafuta labda ya kondoo, ukachanganya na mafuta ya kobe, ukifanya au ukinuia katika maelekezo fulani mengine, kwa sababu unataka kufanya kitu chema, yanaweza kukusaidia kuona vitu fulani fulani kwa kutumia macho yako, ukaona kabisa hivi pasipo kuijiwa kwenye ndoto, ukaona moja kwa moja kwa kuona hivi. Kwa hiyo hizo ni hatua nyingine pia ambazo tutazifikia. Kwa hiyo maanake hicho ndicho ninachotaka kufahamu kwamba tuna assess nguvu kwa design ipi. Ni hiyo kwamba tuna njia nyingine nje ya maombi tu, kwamba ya wazee wetu walikuwa wanatumia zana kwamba kuna mafuta haya ukichanganya na haya, ukichanganya na haya, unaweza ukamuona wakati mchawi akija tu unamuona physically, si tena kwa ndoto, unamuona physically, unasema wewe nani kakuagiza uje kwangu? Anasema samahani, nilikuwa nimeagizwa na watu fulani fulani. Kwa hiyo sasa unampa maelekezo, wamekuagiza ili ufanye nini? Anaanza kutaja yote. Sasa hayo ni kutumia sasa zana iliyo halisi sasa kwa namna hiyo, pasipokuwa na nini na yale maombi. Kwa hiyo hizo ni hatua nyingine ambazo tutafikia namna ya kuasesi nguvu. Kwa hiyo tunasema bado, lakini ndio maana tukawa tunazidi kuelekezana kwamba inabidi tuendelee kuwaona wakubwa, yani wazee walioishi kwa wanaoishi kwa miaka mingi sana, walioishi kwa miaka mingi na wanaoendelea kuishi, kwamba wale wana vitu vingi sana wanavyovijua, vile ambavyo sisi tunavyovichukua vya kutenda wema, zana zinazoweza kutusaidia kwa kutenda wema ndizo tunazoomba kwa wale wazee. Mfano mzee anakwambia, mwanangu, ukichukua kaa la moto, I mean lile lililokwisha kuzima, tunaita kaa vile vile makaa, ukichukua hili kaa ukaliweka kwenye fundo la shati, unaweza ukaona hiki na hiki na hiki na hiki, au kukatokea hiki na hiki na hiki.
Makaa
Na kweli wakati ukifanya vile alivyokupatia maelekezo, ukaona vile alivyofanya. Anaweza kukwambia weka mkono wa kushoto upande wa kushoto, usiweke upande wa kulia, au weka nyuma sehemu fulani, ukafanya vile vile. Ukifanya vile vile, unaweza ukaona kabisa namna alivyokupatia maelekezo, ukaona utendaji wa kile kitu alichokuelekeza na kikatendeka vizuri. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya kuasesi Nguvu nje ya maombi. Nataka niongezee hilo.
Chifu, hongera sana kwa sababu ulichokiongea kimenifanya nioneshe hadi ulozi.
Asante sana. Asante sana.
Jamani, haka mnakajua? Hii hapa sio jiwe. Sio jiwe, ni kama plastiki fulani hivi, kama ulimbo fulani hivi. Ila hii ni ubani sandari. Huu unachimbwa ardhini chini. Unachimbwa ardhini chini. Kila mmoja atashika. Na huu ubani una harufu nzuri sana. Nzuri sana. Na huu ubani wazee wetu wa kale walikuwa wakiutumia endapo wanafanya tambiko au kuna jambo wanalotaka kukaribisha roho za wazee, wanatumia ubani huu. Maana yao kwamba huu unafungua mbingu kuweza kuruhusu viumbe kuingia. Kwa maelezo aliyoyatoa chifu hapa ni usahihi kabisa kwamba wakati mwingine kuna uhitaji wa kutumia vitu vya ziada. Hii unaweza ukawasha ukiwa na changamoto, kwa sababu baadhi nilisha hapa maelekezo. Kuna changamoto ya aina yoyote unataka kuepukana nayo, unawasha hii. Una stress, una mawazo yasiyo na majibu, unawasha hiyo, unauliza nini shida. Ukilala unapata majibu. Unaweza kaiangalia. Lakini kabla hujaendelea, nani anafahamu haka kadude? Wote mnakajua. Haka ni kazuri sana. Haka ni kazuri sana. Kila mmoja anakafahamu kwa lugha zake. Lakini wengine hawajui kana maana gani. Kuna wakati mwingine mimi niliwaambia tunaweza tukaja kutafutwa na polisi hapa, wakawa wanatutafuta, tuko hapa hapa, sisi tunawaona, wao hawatuoni. Ni kazi ya haka hapa. Lakini haka kana taaluma zake ya jinsi ya kukatengeneza, ambako utengenezaji wake unazingatia kanuni na taratibu za miiko ya wazee. Naposema wazee sio jadi, kuna mila na desturi niliwaambia, na yote yako ndani ya jadi, kwa sababu jadi ndio utangulizi wa viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi. Haka kadude, inapotokea kwamba kuna changamoto, mtu amefungwa, haka ndo kanamtoa gerezani. Inapotokea changamoto, mtu ana matatizo ya kufungwa, haka ndo kanamtoa. Inapotokea hatua mtu anataka anapopita wabaya wasimuone, haka ndiko kanakofanya. Sasa haka si kila mtu anakajua kanatengenezwa na wadudu. Wadudu ndio wanatengeneza, na hawa wadudu walioko humu ndani, kinachofanyika unaweka kwenye mkaa. Ukishaweka kwenye mkaa, maana yake kale kadudu inabidi kaungulie humu humu ndani. Kakisha kwa kameungua, ule unga unachukua. Ukisha uchukua unachanganya na mafuta maalum, ambao mafuta maalum ukishayachanganya, ukijipaka hauonekani. Hata ukijipaka hapa hatutakuona. Ili tukuone mpaka uwe una ubaya na sisi ndio tutakuona. Kwa hiyo unaweza ukajipaka ukaendelea na safari zako. Na uzuri wa mambo haya ya asili ni uwazi. Unapomaliza kutengeneza hilo jambo, nadhani mnafahamu fito ya ile ya mifagio, ile chelewa ile. Unachukua kipande kidogo cha chelewa ambacho ni size kama ya haka haka mti kakubwa, unadumbukiza kwenye huo mchanganyo wako, sehemu tu nzuri, kama kuna tiles, kama kuna simenti au ni sehemu safi kabisa, unarusha nyuma. Alafu kisha rusha nyuma, unarudi kuangalia, hautakakuta, hautakaona, hautakakuta na wala hautakaona. Ndipo utajua kwamba kumbe dunia haiko tunavyofikiria. Sasa yule atakayehisi kwamba kufanya hivi ni ushirikina, aendelee kuhisi hivyo, kwa sababu nilishawaambia mzungu alipokuja, yeye alichokifanya, aliamua kututenganisha na nguvu za ndugu zetu. Na ndiyo maana, asante. Na ndiyo maana wakati Mungu nimesema Mungu au wazungu? Na ndiyo maana mzungu alipokuja, kila elimu ya babu zetu walisema ni ucha awi, ushirikina, ubaya. Sasa ngojeni waulize, mambo yameshaharibika, inabidi nisionekane. Nimetumia haka hapa nisionekane, dhambi yangu iko upande gani? Na si kwamba nisionekane nimdhuru mtu, nisionekane tu, msije mkanidhuru. Nimetumia haka hapa, mmeenda kunifunga, sina makosa, nimetumia haka nitoke zangu. Jamani, kosa langu ni nini? Au mnataka mnitese? Mna nini nami? Kwa mzungu aliamua elimu ya bibi na babu zetu, wakaamua waseme ni ubaya, ni dhambi, ni ushirikina, ili watu wasifanye, ili watufanye wanachotaka. Kwa jinsi ya namna ilivyo, tunaposema elimu za wazee zipo nyingi.
Bado tupo darasa la kwanza. Ndio maana nilisema wale ambao walifanikiwa kufika kwenye mfungo wa mwezi wa 8 wako la pili. Lakini haya mengine pia yanawahusu, na ndio maana ni walimu kama hawa ndugu zetu, ni walimu, wanafundisha na wanafahamu, kwa sababu napokea mengi, wakati ule tunapokea mengi sana. Na ndio maana niliwaambia masharti yangu mimi na masharti yenu ninyi, au masharti yangu na ya huyu ni tofauti. Masharti ya huyu na huyu ni tofauti, kila mtu ana masharti yake kutokana na kwamba yeye anataka afanye jambo gani katika kuishi huku. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, nadhani umeanza kutuelewa vizuri zaidi kwamba kuna hatua nyingine inabidi utumie nguvu za asili.
Sawa sawa.
Hapa nimeonyesha baadhi tu ya vitu, lakini kuna baadhi ya vitu pia vinatumika. Kwa mfano unapoona kunguru, kunguru mnawajua? Kunguru anapokuwa amenyanyua jani au kijiti kikadondoka, ile ni mali. Ukikichukua tunza. Ile ni mali inayoweza kuokoa popote unapoenda ambapo unaonewa. Ukiwa unaonewa, ukienda mahakamani ukizungumza, wewe umemaliza. Hata kama ni jani la mgomba, hata kama ni jani la mwarobaini, chochote tu. Sasa mwingine akikuta na mwarobaini hapo, anafika anasema, kumbe mwarobaini majani yanatibu, kumbe hajui ulitoa wapi. Dondoshwa na kunguru. Tayari kunguru anapodondosha ina maana yake. Lakini si hivyo tu. Katika kufuatilia kuna baadhi ya vingine vingi ambavyo inabidi vifuatiliwe. Tulitoka na huyu tukaenda kwenye tambiko mahala fulani, tulialikwa na mfalme wa Bagamoyo. Tukaenda kwenye tambiko, huyu alishuhudia mambo maajabu makubwa yaliyofanyika. Na tumeenda, nimemtaarifu mzee tunaenda, ila mimi nikitoka jambo moja mbili tatu itatokea. Tunarudi, anafika hapa kesho yake muda ndio mwaida, na shangaa mambo ameyakuta. Hizo gari ziko hapo nje, nilikuwa sina mimi. Tumetoka nao, nikamwambia ndugu, aleta gari, naenda kuleta magari hapa. Tena mawili kwa wakati mmoja. Anashangaa, yako nje pale. Akaniambia utaweza? Nikamwambia usiogope, wewe twende tu. Kwa nini? Nikamwambia wewe twende, tunaenda kuchukua kitu ambacho mimi najua naenda kuchukua nini. Tumepiga matambiko ya hali ya ajabu sana. Yaani afika hatua mambo yaliyofungwa yote yanafunguka siku hiyo hiyo. Yaani asubiri siku hiyo hiyo yanafunguka. Kwa nini? Wakati tumefika, huyu kwanza alichoshangaa, tulifika tunavikwa kamba miguuni. Wanawake walivikwa mguu wa kushoto, wanaume tukavikwa mguu wa kulia. Baada ya hapo tukavishwa kaniki. Tukaanza kujumuika nao. Watoto wadogo walikuwepo na wao wakapewa huduma hiyo. Tulifanya huduma ambayo sio ya kawaida. Baada ya hapo ikatengenezwa dawa ya pamoja. Kwa hiyo katika kuishi na kutafuta nguvu za asili, nilishawaambia na niliwapa ushauri. Anzeni kuwa na urafiki na wazee. Wazee wetu msiwaone wako kwenye dini, kule wapo tu ili wasaidiwe na watoto wao, ila wanajua maana ya dini.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.